Familia yetu tumeathirika sana, maana mimi kwanza nimempoteza mume wangu, pengo ambalo amewacha sijui ni nani aweza kulizimba. Na tena ni kama wiki 3 zimepita tumepoteza mama mzazi na dada yetu.
Ndio taswira kamili inayoshuhudiwa katika boma la mzee George Gateri eneo la Molo, kaunti ya Nakuru. Ni hali ambayo imewaacha na mshangao na majonzi kwa kuwapoteza jamaa watatu kwa muda usiozidi wiki 3. Kulingana na familia hiyo, dada yao alikuwa wa kwanza kuambukizwa virusi hivyo kabla ya mamake mzazi kuambukizwa. Wawili hao walilazwa katika hospitali moja kaunti ya Nairobi na baadaye kufariki kwa korona wakiwa hospitalini. Wawili hao walilazwa katika maziara ya Lang'ata mwezi uliopita.
Huu ugonjwa vile ilianza kuingia kwetu, ilianza na dada ya bwanangu. Na wakati ilipompata alipelekwa hospitali Nairobi na akawa na yani wakati ilimpata alienda kama baada ya siku 3, kumbe alipatana na mama, naye mama akaambukishwa ule ugonjwa.
Shangazi yangu ni yeye alitangulia, akapelekwa hospitali. Alipopelekwa hospitali, tukafikiria sasa, juu alikuwa anapenda sana kuja kumwona mama yake, tukafikiria tuende tupeleke mama yake na yeye apimwe. Sasa tulipopeleka mama yake after 2 days, tena alienda na yeye akapatikana akona ugonjwa wa corona.
Wiki moja baadaye, George Gateri ambaye ni ndugu wa marehemu pamoja na mkewe waliambukizwa COVID-19 na kulazwa. Kwa bahati mbaya, George Gateri alipoteza maisha yake huku mkewe akipona. Mbali na majonzi ya kupoteza jamaa hao watatu, familia hii imesalia na deni kubwa la kulipa gharama ya matibabu.
Tunaenda kuzika sasa mtu wa tatu ambaye ni baba yangu. Wakati anti yangu alikuwa mgonjwa, tulikuwa tunasikia kuhusu corona, corona, mtu anasikia kuumwa na kichwa, mtu anakohoa, joto inapanda, lakini hatukuwa tunachukulia hii kitu serious. Sasa wakati aligonjeka, by the time tulikuwa tunagundua ya kwamba ni huu ugonjwa, kupata vitanda ilikuwa ngumu sana. Because shosho alikuwa Nairobi West na kulikuwa na shortage ya oxygen. Huko hospitalini, kwa hospitali vile tulienda tukaambiwa tumtafutie hospitali ingine penye kuna oxygen, because huko kulikuwa na shortage ya oxygen, hakukuwa na oxygen. Unapata ya kwamba si hospitali zote ziko na oxygen.
Baada ya kwenda kuwazika Nairobi, mimi nilikuwa niliathirika juu wakati huo baada ya mazishi nilikuwa mgonjwa, lakini Mungu amenisaidia, nimeepuka na ile janga.
Familia hiyo sasa inawaomba Wakenya kuwa makini zaidi ili kujikinga maambukizi ya korona.
Na wakati tulipokuwa tukienda, bili ilikuwa kubwa sana mpaka tunashindwa kulipa.
Geoffrey Nyongesa, NTV.